Wafanyabiashara wa nguo sokoni Kongowea huko Mombasa wanakadiria hasara baada ya moto uliozuka usiku wa kuamkia leo kuchoma mali yao. Wafanyabiashara hao wamelaumu wazima moto kwa kile walichosema ni kuzembea kwa kutofika eneo la tukio kwa wakati ufao.
Si mara ya kwanza, si mara ya pili, ni mara kila wakati tukija tunapata mali yetu imechomwa. Angalieni ile hasara imeenda.
Nao wafanyabiashara katika soko la Nangili huko Likuyani, Kakamega, wanalalamikia mazingira mabovu ya kuendeshea biashara kutokana na soko hilo kutofanyiwa usafi kwa majuma matatu sasa. Wanadai uvundo wa taka sokoni humo unawakosesha raha huku biashara ikidorora, na hivyo wanatishia kususia kulipa ushuru.
Tunalalamika sana wahusika wanaohusika katika kaunti yetu ya Kongoni, mtusaidie sana hii soko, mjue kwamba ikiwa chafu mtatusaidia namna gani?
Mamia ya wakazi eneo la Sabaki huko Magarini, kaunti ya Kilifi, wanaishi kwa hofu kufuatia mashambulizi ya viboko kutoka mto Galana.
Saa 1 utapata viboko nje ya kule ambapo KWS wametuambia, kwa sababu KWS wamesema mita 100 hiyo ni area ambayo hairuhusiwi viboko kutatizwa na wananchi.
Na wahamiaji haramu 23 wamekamatwa huko Samburu na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Maralal. Dereva wa wahamiaji hao ambaye ni mwenyeji wa humu nchini pia alitiwa mbaroni. Nixon Kisaka, K24, saa 1.